Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika jarida la wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida, kila wiki tunakutana hapa na wanawake tofauti tofauti. Mimi naitwa Sofia Rajabu na leo nipo hapa na mwanzilishi, mkurugenzi wa maadili na uongozi, niko na Mama Scholastica Sylvan Kimario. Nitakuwa naye hapa kwenye jarida la wanawake mpaka pale nitakapokuambia kwa heri, lakini kwa sasa ndo kwanza tunaanza. Karibu Mama Scholastica.
Asante sana.
Naam. Leo tumekutembelea, tunashukuru kupata fursa hii ya kuja kuzungumza na wewe, lakini kubwa ambalo tumekuja kuzungumza na wewe ni kuhusiana na masuala ya maadili. Tunaona sasa hivi maadili yanavyoporomoka, maadili yanavyokwenda ndivyo sivyo. Tukiangalia zamani mlikotoka nyinyi na sisi ni tofauti. Nini kinachangia kuporomoka kwa haya maadili?
Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumzia hili swala muhimu sana la maadili.
Ndio.
Mimi mwenyewe hii taasisi ya maadili nilianzisha tarehe 1 mwezi wa kwanza 2011 baada ya kustahafu Umoja wa Mataifa mwaka 2009. Kisha nikaenda kusomea mambo ya namna ya kutambua nafsi, kuitibu nafsi, kuimudu nafsi kama njia ya kusaidia watu wa rika lolote kusema kweli kuishi kwenye hali nzuri. Na mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilifanya kazi, kwanza nilianzia kwenye magazeti ya chama. Nyakati zile sisi ndio wanahabari wakongwe. Nikawa kwenye magazeti ya Uhuru, Mzalendo, Nationalist, wengine hata hamjalikuta.
Ni kweli.
Kisha nikahamia upande wa magazeti ya serikali ya Daily News, Sunday News. Nikawa pia naandika makala ya kina mama kila Jumapili. Na baadaye nikaja nikateuliwa. Sisi tulisomeshwa na serikali, kwa hiyo tulikuwa ni watumishi wa serikali na wajibu wetu mkubwa ilikuwa ni kuwa wazalendo. Siku zile tunapigania uhuru, kwanza tumepata uhuru wa bendera, kwa hiyo tukajua kwamba bado uhuru wa kisiasa na uhuru wa uchumi hatuna. Watu kama Afrika Kusini, Kenya yenyewe ilikuwa haijapata uhuru, Uganda na nchi mbalimbali za Afrika, ndio enzi zetu tulipokuwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo maadili yetu wakati ule ilikuwa kwa kweli ni kuchangia kuleta uhuru nchi za Afrika na kuleta uhuru wa sio tu wa bendera, lakini maendeleo ya kiuchumi na kushirikiana kupitana na Africa Unity. Siku zile ilikuwa inaitwa OAU. Hata secretariat ya kupigania uhuru nchi za Afrika ilikuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nakotoka mimi. Baadaye nikapelekwa Umoja wa Mataifa na serikali mwaka 84. Ilikuwa mwaka wa 78 wakati ambapo Umoja wa Mataifa umetaja kwamba 1979 utakuwa ni mwaka wa watoto duniani, kwa sababu ilionekana kwamba watoto hawatendewi haki majumbani, hawatendewi haki shuleni, hawatendewi haki kwenye jamii, na kukawa mpaka leo unaona kwamba watoto wanachukuliwa kama bidhaa, wanauzwa kutoka nchi hadi nchi kwenye utumwa mambo leo, wengine ndio wanaenda kufanya kazi kwenye madini, wengine kwenye viwanda, wengine kwenye mambo ya kuchuma korosho pamoja na kakao. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya, mimi nimefanya kazi Umoja wa Mataifa miaka 31. Nikaona dhahiri jinsi ambavyo maadili yanaporomoka. Maadili yameporomoka sio Tanzania peke yake, lakini nchi zote. Kile tulichokifikiria ni maendeleo, kumbe kilikuja na hulka nyingine ambazo zimekuja kufukia maadili yetu tuliyotoka nayo nyumbani.
Unafikiri labda mama, tatizo nini kuporomoka kwa maadili? Na unasema kwamba sio Tanzania peke yake, hata nchi zingine. Tatizo liko wapi?
Ni katika mfumo wa dunia unavyokwenda. Unajua sisi kwanza tumeletewa dini. Hapo mwanzo tulikuwa na tuseme na dini zetu, tulikuwa na imani zetu. Tukaletewa dini, wengine tumefuata Ukristu, wengine tumefuata Uislamu, Kukaanza kuwa na mgawanyiko wa watu weusi, hata makabila, hata familia kuwa na imani tofauti. Zikaja sasa vyama vya kisiasa. Pale mwanzoni kwa miaka mingi kulikuwa ni chama kimoja, na Mwalimu Nyerere alisema kabisa kwamba yeye anaamini ni muhimu kujenga umoja wa taifa kabla ya kujenga badala ya kujenga makabila kila moja. Sasa katika mfumo wa maendeleo kwa kweli umekuja unagawa watu. Ukiangalia elimu inayofundishwa darasani, tumeacha mambo mengi yaliyokuwa yanafundishwa zamani. Kuna kitu kilikuwa civic education, tulikuwa tunafundishwa mambo mengine kuhusu utaratibu, uzalendo, namna ya kushirikiana na wengine. Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa sana kuleta umoja, na akawa amefika mahali akawa anatuonya athari za kuwa na hivi vyama vingi, maanake vinatugawa. Siku hizi baada ya muda kukawa na taratibu ambazo kuna haya mapigano ya jinsia, na yenyewe tunapigana kana kwamba ni vita kati ya mwanamke na mwanamume, kumbe sio hivyo. Lakini hatujachukua muda kutafakari na kuona ni jinsi gani tunaweza tukawasiliana. Kwa nini tunachukua haya mambo ya tuseme vita vya jinsia?
Ndio hapo sasa mama, nilikuwa nataka nikuulize hapo kuhusiana, unapozungumzia kupigana vita ya jinsia unakuwa unamaanisha nini?
Kuhusu mambo ya jinsia, wakati mwingine tunayafanya yanakuwa magumu sana, lakini kusema kweli, jinsi ambavyo jamii inabadilika, mahusiano kati ya wanaume na wanawake yanabadilika, na wengi hatukujizoesha, hatukujitayarisha. Kwa mfano, mimi na marehemu mume wangu tulikutana chuo, tukapendana, tukataka kuoana. Yeye katoka, unajua Wachaga ni makabila mbalimbali.
Ndio.
Katoka Rombo, mimi natoka Kibosho. Sasa pale mila zenyewe tofauti. Kuna uwiano lakini kuna utofauti. Lakini pia
Kila mmoja ana mila zake.
lakini kuna ile kwamba mahari yalipwe. Wakati ule ilikuwa ni njia ya kuishukuru familia ya mwanamke, lakini pia ni njia ya kuhakikisha kwamba akizaliwa watoto wanakuwa na jina la Kimario.
La upande sasa wa mwanaume.
Maanake yeye ndo anaoa, unaona. Halafu yeye sasa alikuwa na uwezo wa kuweza kusema nifanye kazi nisifanye kazi. Kwa hiyo ndiyo, na ilikuwa ndio kawaida.
Mume sasa. Na
Sasa ni tulichofanya, badala ya kupigana, mimi nimekaa na mume wangu kusema okay, tunataka nini? Haya mambo yanatukabili, tufanyeje? Tunataka nini kwenye maisha yetu? Na kwanza tukaomba nyumbani, wakatupatia wadogo zetu waje wakatusaidie kazi huku tunawasomesha. Manake kweli mambo yalikuwa yanabadilika, sio kama kule kijijini. Mimi nimezaliwa, nimelelewa na bibi yangu mzaa baba kijijini, tunaishi nyumba moja.
Kijijini.
Mama yeye ndio kijana, anaenda kukata majani, anaenda kuleta kuni, kuchota maji, anakuja kupika. Bibi ndo alitulea sisi. Sasa huku mjini mimi sina hiyo facility.
Ya kukata majani wala nini?
Sina, lakini naenda kazini. Sasa mtoto nimwachie nani?
Hakuna.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo ni za ukweli ambazo hatuna majibu nazo. Sasa sisi tumefika kwa ajili tunaletewa misaada na watu wa nje, wanaleta misaada pamoja na hulka zao. Mimi katika kufanya kazi UNICEF miaka 23, tuliona kabisa kwamba miradi ya kulea watoto, afya ya mama na mtoto, tulikuwa tunawaangalia tu, tunawalenga tu wanawake. Ambapo ukweli ni kwamba nyumba ya Mwafrika anayetoa hukumu kuhusu matumizi ya nyumbani ni mwanamume. Kwa hiyo kama tuna nia nzuri, itabidi tuwe tunawashirikisha wanaume kwenye mambo ambayo yanahusu kuboresha maisha ya wanawake na watoto. Na mpaka sasa hivi kwa kweli mimi nasikitika kusema kwamba tunaohusika hatujafanya jitihada ya kutosha kuwakalisha wanaume na wanawake zao kusema mna changamoto zipi, mngetaka mnafikiri mnaweza mkasaidiana vipi, kuna msaada gani mwingine unaotoka nje. Kwa ajili haya mambo yanazungumzwa pembeni, Halafu pia zinakuja pesa za kuwawezesha wanawake, wanakuwa sasa wana nguvu ya kiuchumi kuliko wanaume, na wengine wanakosa sasa busara.
Kwa waume zao.
Unajua, katika maisha nimejifunza kwamba yani huo umepata PhD ngapi, katika maisha kufanikiwa ni kuweka mawasiliano mazuri. Lakini kumekuwa na tabia kwamba kina mama wakishaendelea wakipata pesa yake na nini, anabadili kauli, anamdharau mwanamme, basi hapo kunaanza kuwa
Anataka tena ndani ile nguvu ya mwanaume awe nayo yeye sasa, ile power.
na mfarakano. Ehe. Kwa hivyo haiwezi kuwa kwamba hatuwezi kufanikiwa kama tunatafuta yani tunazungumzia mfumo dume. Mfumo dume unampendelea mwanamme. Ilikuwa umetengenezwa kuweka law and order, tuseme, kuweka utaratibu fulani. Kama ni tutaubadilisha, hatuwezi kubadilisha kwa nguvu, itabidi tubadilishe kwa majadiliano, hata pale kwa mke na mume, eh? Na pia itabidi tubadilishe kwa kuwashirikisha wazee waliokuwepo. Kuna wazee wa mila, kuna wazee wa dini, kuna wazee wa kisiasa. Haya mambo hayawezi kuachiwa wanawake peke yake. Kwa vile tunayachukua ni ya wanawake peke yake, tukirudi nyumbani yanatuletea tatizo. Mi nakumbuka kabisa tulikuwa tuna mradi kule Iringa, kule Makambako, na kulikuwa na vijiji mbalimbali. Tumepeleka kuku kule, tumejenga mradi wa choo na tumefundisha mambo, tumejenga daycare center. Tumerudi, Wahehe wamejenga, wameweka mahindi kwenye daycare center. Wakasema sisi hamkutuuliza, watoto wetu hatukubali wakawekwe chumba kimoja, hatuaminiani kiasi ambacho tunataka kati ya watoto wasichana wa hapa wakalee watoto zetu. Tukawa tumejenga vyoo cha wanaume huku, cha wanawake huku, hakuna mtu aliyekitumia.
Kwa nini labda
Wakasema sisi wanaume na wanawake hatuendi uwani mahala pamoja. Inakuambia nini? Sisi tunaoenda na maendeleo, tunaopeleka maendeleo vijijini, tunapeleka kwa fikra zetu, hatuwahusishi wahusika kusema je, hapa mnahitaji nini? Na kama mnahitaji, mnataka iweje? Na kuwashirikisha katika uamuzi,
mkawasikiliza na wao mawazo yao?
na mkakubaliana wanavyotaka kutekeleza. Kwa hiyo tumefika mahali maendeleo yamekuwa ni kitu kinachopelekwa kwa watu badala ya kitu kinachowahusisha watu wakaamua namna ya kuboresha maisha yao. Hilo ni jambo moja. Jambo lingine ni kwamba ukweli wa huku tunataka sijui maendeleo duniani, kwa kiasi kikubwa sasa hivi tunatawaliwa, wazazi hawana nafasi ya kulea watoto. Sio kwamba hawana muda, lakini malezi ya watoto yamechukuliwa na nini? Television, hizi simu za mkononi, simu janja, hii michezo hii, game, imechukuliwa yani huko mtandaoni.
Gemu
Zamani tulikuwa tunajua nani hii, nani waliokuwa heroes wetu, mashujaa wetu. Sasa hivi ukiwauliza watoto atakwambia nani? Kardashian, Kim Kardashian, sio atakwambia nani.
Kim wanawajua wasanii wote wa nje kwa sababu kutwa wapo katika hiyo mitandao.
Ehe, ndio. Na unaendana na hiyo mavazi, tabia, wanavyojibizana, yani kama wakiangalia kwenye filamu, kwenye TV, kwa mfano mtoto, mama anamuuliza, anamuita mtoto, anamwambia hebu njoo, anaambia whatever. Yani hata kwanza saa nyingine mama hata hajui hiyo whatever maana yake nini, yani kesha mpuuza. Au mwingine anamwambia we mama vipi, we bibi vipi, ushapitwa na wakati. You see, kidogo kidogo yale tuliyoyafikiria ni maendeleo yanatujengea hali ambayo tunafarakana, hatuelewi.
Teknolojia imekuwa pana mama sana. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba hii mitandao inachangia kuharibika kwa maadili.
Kusema kweli, sio mitandao peke yake, hata elimu inayofundishwa darasani kuanzia chekechea mpaka primary mpaka sekondari mpaka chuo kikuu, tunazovyosomea vile vitu. Ukiangalia kwenye televisheni, watoto wa kike wanapata nguo ambazo zinawaacha nusu uchi, Ndio inaonekana fashion. Sasa mtoto wako akivaa tofauti na ile anaonekana bwege. Yaani kuna njia ambayo mfumo wa maendeleo unavyokwenda unatupeleka sehemu ambazo kwa kweli sio kwenye hulka yetu.
Unafikiri mama, tatizo ni la nani mtoto kuvaa nusu utupu, iwe wa kiume iwe wa kike, kuonekana hivyo katika jamii au katika familia yake?
Unajua kuna kitu pia pressure. Yaani watoto wakienda shule, tena kuanzia kindergarten siku hizi watoto wachangamfu sana. Wakienda kule wanakuta wenzao wamevaa namna fulani. Hata hizi nguo zinazouzwa kwenye mitumba, nguo zinazouzwa madukani, zinakuja zina mishono fulani. Sasa hivi mnaona mtindo kama ni nguo fupi fupi na nguo za aina fulani. Lakini pamoja na hizo nguo ni ule mtazamo na maneno ambayo wanaiga kwenye hivyo vipindi wanavyoangalia kwenye vipindi vingi vya TV. Yaani hata vile vipindi vya cartoon, kuna vingine ni kila kipindi cha television kimewekwa message subliminal humo ndani, kinatupanga sisi akili zetu. Kila cartoon ukiiona kuna mambo ya violence, kuna mambo ya hizi nini silaha, kuna mambo ya kuua watu. Halafu na hata watoto wadogo wanaiga. Kuna story nimesikia juzi, sio zamani, kwamba kuna baba mmoja huko Arabuni, yeye ni askari. Akarudi nyumbani, mtoto wake wa miaka 4 alikuwa amemwomba amletee bastola. Yeye hakumletea kwa ajili ya birthday. Sasa mzee karudi, yeye ametoka kazini, sio mzee, mtu mwenye kitoto cha miaka 4, katoa baiskeli yake kaweka kwenye drawer. Kaja mezani anakula. Sasa mtoto ametoka, kakasirika, kwa nini baba hajamletea ile zawadi aliyetaka? Kaenda kachukua drawer, kachukua ile nani, kaja kampiga babake, kafariki. Sasa watu wanalia pale, yeye yuko anasema, baba kwa nini huamki? Mbona kwenye michezo wanaamka?
Wana
Unaona, kwa hiyo yani kuna njia nyingi sana ambazo watoto wetu na sisi wenyewe tunakuwa influenced. Mimi kwa kweli siwezi nikawazungumzia wazazi wenzangu, ila naweza nikajizungumzia mimi. Mimi mwenyewe nimemaliza chuo nikaanza kazi 71. Nilikuwa nimevaa, napenda sana kuvaa nani suruale na shati la vitenge. Nilikuwa nimechoma nywele, nilikuwa naweka hina, naweka rangi, na pia nguo siku zile ilikuwa nini? Ilikuwa inaitwa nani? Ilikuwa
Mini skirt.
mini skirt. Hata kama ni gauni. Sasa naenda kama mwandishi wa habari, naingia kwenye mkutano wa kina mama, na waona kina mama wote wananipiga jicho kana kwamba da, hawa sio wanaotuibia waume zetu kweli hawa.
Wanaanza kuingia mashaka.
Nikaona nimepata ubaridi, sina urafiki pale. Naingia kotini kwenda kuripoti kotini. Naangaliwa kama mshikaki uliokuwa kwenye. Nikaja kuona ala. Na mimi siku zile nilikuwa naendesha nani hii pikipiki. Tulikuwa wanawake watatu tu hapa mjini tunaendesha pikipiki, waandishi wa habari.
Mwaka gani huu?
71, 72. Sasa siku moja niko naendesha pikipiki, nimesubiri kwenye traffic light. Kaja bwana mmoja anajitembelea kwa mguu wake, yuko hivi, wakubwa wanafaidi walai. Akaondoka. Mimi nikajiuliza, da, mimi navaa kwa sababu naona kwamba as a young girl ninapendeza. Lakini kila mmoja ananitafsiri kwa namna yake.
Anavyojua yeye.
Mimi 72 mwanangu, nikaamua kwa vile nataka niwe taken seriously, itabidi huu utoto ni uache, hii ya kufuata mambo ya West niache, nivae nguo za Kiafrika. Ndio nikaanza kuvaa kaburure tangu Disemba 72 mpaka leo.
Hukuwahi kubadilisha mavazi.
Nikibadilisha labda nasafiri mahali ambapo unajua siku hizi ukisafiri unaweza pia ukawa harassed. Ukiwa umevaa Kiafrika wanakuona sijui kuna hizi prejudices, labda we Mnigeria unauza dawa na nini. Basi nikisafiri Naweza nikavaa western clothes kama ulivyovaa wewe. Lakini nikiwa naenda mahali nao ni kitu sina nani matatizo kama hayo. Kwa kweli navaa kila mara nguo za Kiafrika.
Unataka kuniambia mama,
Nilichagua, lakini nilivyochagua something in me died. Yani kama kijana niliona kama nilinyimwa uhuru,
jamii haikukubali muonekano wa mavazi yako?
ndio, na nikaliona hilo, nikalikubali na nikaamua kwamba kwa vile nina nia ya kuwa nichukuliwe more seriously kuliko jamii inavyoniona, wenye kubadilika ni mimi. Lakini huko nyuma nilikotoka nililelewa na wazazi wakali, Wakatoliki, shule za mission, huko kanisani tulikuwa tunakemewa na nini. Kwa hiyo, hiyo ndio iliyonisaidia nikafika huko. Sasa hivi kusema kweli malezi ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo mimi nilivyo, na siangalii Tanzania peke yake. Nilikuwa nafanya Umoja Mataifa, nimefanya nchi mbalimbali. Nikaona jinsi ambavyo jambo kubwa linalotokea sasa hivi ni kututawala akili zetu, kutawala mtazamo wetu. Na ndio maana baada ya kustahafu Umoja wa Mataifa, mimi nikawa nimemwambia Mwenyezi Mungu na kuomba. Mimi najua changamoto yangu na ya wengi tunaofanya hizi kazi ambazo ni kazi za juu, ni kazi ngumu, ni stress, msongo wa mawazo, msongo wa moyo. Na kuomba niondoke hapa UWED na miguu yangu, sio nikiwa kwenye jeneza. Nitakwenda kusomea haya mambo ya nini kitakachoweza kukomboa watu, mwili, akili, roho, kwa ajili ya kujiponesha mimi, halafu nije nikashare na watu wengine ambao wanaweza kupenda kujua haya mambo. Na kusema kweli, yani tumefika mahali ambapo hatutofautiani sana. Ule Utanzania labda ni ule upole, lakini wengi wetu tumesha, yani ni dunia ilikuwa yani ni ndio utaratibu wa dunia, namna ya kutawala dunia, ni utaratibu ambao uko very advanced kusema kweli. Na sasa hivi kumeongezeka tatizo la madawa ya kulevya, kumeongezeka matatizo la nani hii vinywaji vya kulevya, na pia swala la unaona kwamba swala la rushwa ya ngono ilikuwa haiko hivyo huko tunakotoka, na watu kukosa haki zao kwa vile hawajakubali kufanya jambo moja au lingine kutokana na mtu ambaye ana nguvu. Kisha kina mama wenye pesa wakienda nyumbani, kama na yeye akishindwa kutoa kauli ambayo inaweza ikamlinda, anaweza akapoteza uhai wake. Kwa sasa hivi, na pia watu wengi wana frustration tangu tena kwa ukiongeza corona, watu wengi wamepoteza vipato vyao. Duniani kila kinachotokea mahali pamoja kinatu affect wote. Kwa hiyo sasa hivi ukichanganya na hii msongo wa mawazo unaotokana na corona, na watu hawana pesa, wamepoteza nafasi za kazi na nini, kwa kweli watu wako mahali pabaya kwenye mambo ya msongo wa mawazo na msongo wa moyo. Kwa hiyo mi naona hilo ni jambo, msongo wa mawazo na msongo wa moyo ni jambo linatakiwa kupewa kipaumbele wakati ambapo tunatazama ni kiasi gani tunachoweza kuanza kurudisha maadili ya nchi yetu. Mimi leo ukiniuliza maadili ya Tanzania katika umri wangu wa miaka 72 na siwezi nikakwambia, lakini zamani nilikuwa najua maadili yetu ni nini. Sasa hivi sijui. Nikiangalia pia jinsi tunavyoishi, sioni kama kuna uzalendo wa kutosha. Kwa hiyo kusipokuwa na uwiano, yani jamii inaweza ikayumba sana. Na sisi wa Maadili Leadership Solutions tupo, tunatoa nani hii taaluma, tunatoa nyenzo, tunatoa na mbinu za namna ya kuitambua, kuitibu na kuimudu nafsi.
Mama, naomba tuishie hapo kwenye uponyaji wa nafsi ili tuzungumze kwa mapana yake kuhusiana na uponaji wa nafsi. Maana umesema unatibu nafsi kuhusiana na masuala ya mmomonyoko wa maadili. Sasa tunataka tuje tutambue unaiponyaje nafsi hapo.
Na mtazamaji wa jarida, kama ambavyo umemsikiliza, umemtazama na kumsikiliza Mama Scholastica Sylvan Kimario amezungumza kuhusiana na masuala ya mmomonyoko wa maadili, na umepata kuona namna gani maadili yanaporomoka si Tanzania tu bali hata nchi za nje ameweza kuyazungumzia, lakini amesema yeye wanatibu nafsi kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Anatibu vipi? Jarida la Wanawake litakuletea habari kamili kuhusiana na uponyaji wa nafsi kutoka kwa Mama Scholastica Sylvan Kimario. Mimi naitwa Sofia Rajabu, tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu kipindi kijacho.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.